Nilikuwa naona sasa hivi ndo venye watu hukufa.
Waluya tunakuanga na belief zenye ziko.
Guy.
Alafu najua nilikuwa mtoi wangu, son wangu ni mnoti, alikuwa ameniekea before to travel. Mnajua huyu mtu huyu mkurugenzi?
Abel.
Yes, Abel alikuwa amepiga story ya ndege ingine kuanguka. Sasa that thing was in my mind kabisa. So hata mimi I didn't take anything. Ilikuwa tu kwanza ikimove, mimi sasa tumbo zangu zinataka kutoka.
Na unajua vile hiyo ndege ni kubwa, so ikiwa tu na
It was big. I've never, you can imagine, you can imagine the way that ndege is big. Ukiangalia huku kando, yani sasa alafu ukicalculate unaenda kukaa for almost 15 hours. Sasa mi nilikuwa nimeona bas mimi nitachukulia sasa, na nikaanza sasa kuimagine venye itaanguka, nitaanguka kwa bahari, deep sea. Unajua that week saa my son was putting for me such nini movies za mandege kuanguka, so that thing ikaniingia kabisa.
Alikuweka hiyo uoga actually.
Kufika after hiyo sasa sinema ya washrooms, hawataki kuniongelesha, wanasema venye nimewaibisha, nihame hata kukana ni maje, nitasema ni ma alpha alpha wenye wamegrow.
Oh, ni maalfa watu wako.
My son is 14 and my daughter is 12. So wanasema mimi nawaaibisha.
You're lucky they are very grown, they know those things.
So Sandra tuambie, hebu nini kwa watu wamejoin sahi. Vile uliingia kwa hiyo vile umeingia kwa hiyo choo hivyo na umeingia. Ulifunga kama kawaida. Si uliona hapo kumeandikwa
Nilisukuma tu, yani unajua kwanza kuna mahali sijui ukifungwa hivi ni vidole. Sasa niliona, nilikuwa keen nione watu, sitaki kujifanya mi pia sijui, ile kujifanya ujui na ujui ya ukweli, yani unajifanya unajua but you don't know anything.
Oh,
So I was that way.
unaangalia vile watu wana nini.
Yeah. So nikaenda mi pia nikaweka vidole, nikaisukuma ndani.
Aha. Aha.
Sasa nikikuwa hapo nikisusu, nikiangalia, I don't see anything like tena kuweka kidole ndo nifungue kama outside the way ukiget in.
Aha. Yeah.
Sasa nikaanza kujiuliza hapa natoka aje? Aya, huku kwa kuflash haiko kama the way we are used to washrooms.
Yeah.
Sasa niko na hapo button ingine nikapress, kupress ilitoa sound ingine, na ilikuwa sasa hiyo time ya turbulence, ikafanya wa, sasa nikajua basi mimi nangu mpaka nikascream kidogo, but sasa nikashika tap hapo ya maji.
Ina unajua ni vacuum.
So uoga tayari ishaniingia, hiyo sound yenye imetoka kwa hiyo choo. Nikiangalia right left kuna mabuttons, but now fear imeniingia kabisa to an extent nashindwa nina press button gani ndo nitoke hapa. Sasa stress ishaanza kunichapa, nikaamua niaje sasa hapa ni kukaa mpaka venye mtu atakuja kunitoa. But sasa nilikuwa I had forgotten huko nje imeandikwa engaged, so hakuna venye mtu ataingia.
Huko nje inaonyesha nini ya red.
Aya, remember watu walikuwa wamelala mi nikiingia. Sasa unaweza imagine ni hours ngapi mi nilikaa kwa hiyo washroom.
We wacha mchezo.
Nimeamka mpaka watu wameshakula.
Unaongea juu ya hours.
Mimi si, I'm not kidding.
So ngoja, ulikuwa huku una nini jaribu kuona usukume hivi milango.
Si, sasa unajua hiyo kuflash blue iliniingiza pia baridi, nikaanza kuwa na zile imagination za movies zenye pia nimewatch, niliambiwa ikibehave hivyo. Are you getting the point? Hapo kuna buttons, kuna ya green, kuna ya red. Sasa naona nikifinya hii ya red itaanguka, sasa nitaangusha ndege. Sasa hizo ndo vitu zilinikamia kwa mind. So the only option nilipanguza washroom hiyo nini seat vizuri na nikakaa. But sasa nikikaa, the more nakaa naona ni kama ninashuka chini. Yaani nilikuwa naona ni kama ndege inarudi chini nikikaa. Sasa the option yenye nilikuwa nayo ni kusimama. Nimesimama yani mpaka miguu zimekuwa uchungu. Sasa the devil was playing around with my mind because nikikaa naona nikaa ndege inataka kusink. Nikisimama nimechoka.
Sasa uliamua tu ukae tu uko ndani tu sasa wewe.
Sasa nitafanya aje? Nimegonga gonga hiyo mlango yani kusema help me, help me, but people now they cannot hear.
We? Si kuna kwanga na nini emergency huko ndani ukinini mtu akinini.
Sasa utajua aje?
No, hakuna emergency.
Take yourself in my shoe, how will you know?
Yo.
Hai.
So ulisema unangoja uone kama wata
Sasa mimi nilikuwa tu nimesema kama hii ndege itaenda na mimi mpaka nifike wakati yenye watatoka kupanguza macho, yani kuosha, kufanya general cleaning, ndo mimi nitokee hapo. Nilikuwa tu sasa Nimejikubali.
Well, mimi hata na watoto hapo. Ai, actually you're lucky your kids are grown.
Sasa alafu sasa hao wanaona ni
Watoto
Ngoja kidogo, acha nani, acha tunini tusikie haki.
kama nimewa embarrass.
Tusikie story vizuri. Endelea kuongea Sandra. Aha.
Sasa watoi wangu wakishanifunguliwa na huyo mzungu. Sasa unajua watu wakaanza kucheka, alibreak hiyo news kwa tunajua wanaongea hiyo English yao ya mapua.
Aha.
Akabreakia watu news. Then people started laughing. Mi nikienda kukaa kwa kiti, mi nilijifanya si mimi ndo naongelewa.
Alisema nini?
Asema, "Look at her. She locked herself inside." Nilisikia tu "locked herself" na akaanza kucheka. You get? Na hiyo ndege yenye nilikuwa nimepanda, watu wengi walikuwa wazungu, si wa Afrika.
Alisema hivyo?
Alisema hivyo, imagine.
No, that's being rude.
Sasa kuna air hostess mmoja, dem fulani Mkikuyu, Nyambu, ndo akakuja akaniambia, "Woye, pole, I did a mistake, sikukupeleka round kukuonyesha hizi vitu tu at first. Ungetuambia you are new. Sasa unawezaje venye nilikuwa nimeng'ara, alafu niende niwaambie ati ni first time yangu kupanda ndege ya mbali?" Haya, food zao hapo pia hao wasichana wamejieka tu wanaongea English za huku. My friend, walikuja wakaniitisha tea or sijui what. Mimi nilitingisha tu kichwa, nothing, because niko na stress, sijaelewa vizuri vitu zenye ananiuliza, je nataka kuhave for breakfast. Aliniuza green sama sijui what. Sasa nikaimagine asubuhi mtu anakulaje tena mboga vani.
Akibane. Ah,
Nikatingisha tu, nikawambia, "Nothing." Nilijibu tu hivyo. But sasa yani ushaijaribu kucheza hai, but haufiki ligi, hauelewi, yani reality ni hiyo. Sasa tumeenda kwa, tumemaliza, tumeachwa na flight, tumeambiwa tuende tuchukue train nini. So my son is keen juu hawataki ushamba yangu iwaibishe, au anataka kubehave au wanajua US. Tumeingia kwa train, tumeambiwa tushukie.
We, so ngoja. So umeland, ulihata uli nini ndege yako aje? Kwa juu nini yenyu port of entry ilikuwa hapo JFK.
Nini yo? Si tulishukishwa kwa, ni tulipanda gari tena kutoka kwa ndege. Sasa si tunafuata tu watu.
Yeah.
But sasa hao watu English ni wazungu most.
Oh, mnafuata watu badala muangalie gate, uangalie mali gate yako iko.
So
Yani
that is it, that is it. So tukaingia kwanza kwa port of entry, wakasema watu wa green card na US, walisema kwanza US citizens. Sasa tukaanza kujiuliza sisi ni ma US citizens ama ni visitors?
Okay.
Unajua pia hapo it's confusing, you should tell people. Nikaenda kwa huyo white sasa my son akasema ati we kaa hapa, wewe usiende, we utatuaibisha. Akaenda akauliza, we want green card, so which line should we go? Akatuambia huku kwa US citizen. Si tukamatch na masuitcases zetu putuputu, tukaenda hapo, hakuna kuruka laini. Sasa si tunataka kuruka laini juu tuliambiwa tunafaa kukaa hapo, tunafaa kutake 1 hour tuwe ndani ya ndege ingine ya kuconnect na mtu mwenye alitukatia saa ndege. We mazee, tukaruka laini, tulirudishwa huko nyuma. Kumbe US hakuna shortcuts zile design za Kenya.
No. Haukuuliza juu usually unafaa kuenda kwa line ukiambianga mtu kenaye anakukubalisha mpaka ufike huko mbele.
Sasa hao watu tutaongelesha aje na English yao utaelewa buda?
So we ulienda ukavuka line ukaenda huko mbele.
Eh, juu nikaenda nikawaambia flight yangu ni next.
na pia wanapanda hiyo flight.
Yeah. So akaniambia, "If you wanted to you could have come early. Go back."
Okay.
Sasa nikaanza kujiambia nimekanyaga Amerika na mashetani za ushago zinanifuata bado.
Huko wanaona ni
Tumemaliza. So okay, tulikuwa tumeambiwa na wewe ndo ulituambia kwa Telegram, hapo ndo penye tutaacha documents zetu. So tukapanga laini, tukafikiwa. That guy was kind, by the way. Nilimwambia tu, in case of any question just talk to me slowly for me to understand you.
It's my first time. And I'm very sorry. Welcome to America. You'll get used to this English. Akanijibu hivyo, akaniambia, "Where are your document?" Nikapeana. Akatuchukua fingerprints, akatupiga picha. Sasa hapo next hatujui tunaenda wapi. Ndio tumepita hapo. But what next? Masuitcases zetu pia tunafaa tuzitafute. But sasa mwenye alitukatia flight hakutuambia hizo vitu zote. So si tulijua tu tutapatana na suitcase penye tunaenda huko kwa airport, now the main one.
Huko. Hata okay.
So tuko na watu wanaendea, wanatoka na masuitcases zao kubwa kubwa. So we tried.
Hebu ngoja kuna mtu anasema hapa ati you're telling lies. Wewe unasema she's telling lies. Are you the one? Are you her?
No, acha Judy.
It is okay, it is well. I understand.
Wacha tu nini? Wacha tuendelee tu na story. Achana na watu.
Yeah.
Aha.
So sisi tukaenda, tuko na watu wanatoka na masuitcases kubwa, na huyu sister in law wangu alitukatia flight alikuwa ametuambia suitcases tutapata huko kwa final destination. Kumbe it's not that way. You have to pick your bags kama you connect to the next flight.
Ukifika US, ukifika US lazima upike your bag. Aha.
So tukarudishwa, tulipatana na Black American ndo at least tukamza kwanza, tulikuwa tunafikiria ni Mkenya. Akatuambia, "Go there, go right, pick your suitcase, your bags." Tukafuata laini, tukapata suitcases zetu. Sasa from there ndio tumepata what next, where are we going? Tumepewa nini, tickets mbili, ya New York na ya Columbus. But hii ya Columbus hawajaandika gate. It's like an open, yani it's blank. I will send you after this. Owen, hiyo ndio ilitu confuse pia,
Oh, inaitwa nini? Inaitwa ukiwa standby.
kitu kaa hiyo.
Aha.
Sasa tukapanda upstairs tena, bags zinafaa zifanyiwe search. Tukiangalia time tunajiambia si ndege yetu basi imeenda, because hiyo time yote clearance ndo tufike hapo maze, it has already taken like 2 hours because people are many.
Aha.
So tukaenda tukapatana na another Black American pia, tukamwambia, "Talk to me slowly for me to understand. We are supposed to connect to Columbus and this is our ticket. Where should we go?" Akatuambia, "Go downstairs, get," takumbuka 20 something, 22. Tukapanda lift kwanza, tukapatana na mzungu mwingine, akatuambia hiyo flight haiko, ishaenda.
Mlifika kwa gate, ulifika kwa gate ukapatana ishaenda.
Nikamwambia, "Ah, ah, hatujafika hata kwa gate." So tumeenda, mzungu mwingine akatuambia tupande flight haraka. Tulikuwa tunauliza watu wenye wako na mabadge, hatutaki kuuliza just ordinary people. At least those people are having tags. So ndo tukaenda, akatuingiza kwa lift, tukapanda, tukashuka fourth floor. Fourth floor tukaambiwa flight ishaenda, kuna challenges za flight, so there is no any other available flight. Sa by good luck, it was about God, me I can say so. Nikaona mtu anakaa Mkamba ama Mjaluo, but nikasema, but watu wa huku utaongelesha mtu fikirie ni Mkenya, but ni American. Sasa nikamwambia, nikamsalimia huyo mtu, nikaona vile ana respond, ah, huyu anakaa Mkenya. Nikamwambia, "Eh, sisi tumeachwa." Akaniuliza, "Mmeachwa aje? Leta air ticket zenyu." Tukampatia. Akatuambia, "Ah, hii ndege ilishaenda, mi nafanya na KQ." Kaambia, "Haki sasa sisi hatukuachi wewe tu ndo tunakufa na wewe." Ujue saa hiyo nini, simu zimekataa kupick network ya huko, wifi. Sasa hatuna mbele wala nyuma ya ku alert our host what is happening.
Kwani umekuja na katululu ama?
Nilikuwa nimeenda tu, nilienda nikauziwa fake iPhone hapo Eastleigh. Aki mi niliona, but it's a nice experience. So that guy mi nikamkatalia, nikamwambia, "Mimi huwezi niacha, niko na watoto." Akaniambia, "Fanyeni hivi, kujeni tuende kwa ofisi." Kumbe huyo ndo manager wa KQ, but he's a very humble person, Mkale.
Ah.
Tukaenda naye kwa ofisi, akaniambia, "Mtakaa hapa, I've authorized someone to sort you out, but there is no airline that is going that end. Kuna shida ya mandege." Sasa nikamuuliza, "Sasa ikiwa na shida ya ndege, what are we going to do?" Ati some people, normally people sleep here. Na ujue KQ it has only one hotel where we slept. Inaitwa aje? Hata hiyo hotel iko Kenya, hiyo jina nitakumbuka hiyo jina.
Ni Hilton hapana?
Uh-uh.
I will remember the name of that hotel.
Mario. Okay.
So akaniambia na hapo ni 50-50 because people are many. Na hiyo hoteli ndo immigrants wanaishi. Sijui ndo wanaitwa nini hiyo kitu. Wenye wametoroka wameku.
Oh, wale watu wameruka fence, wana hiyo ndio wamewekwa.
Bas.
Ehe.
Na government.
Ehe. Eh.
So hapo hivyo, hapo ndo penye kuna space, but they will confirm. Sasa tukaambiwa twende tuchukue, tukakaa hapo almost 4 hours ikielekea 5 hours na watoi tuka pale maji ni around 500 shillings ya Kenya. So ukiconvert hiyo kitu into Kenyan, you will run crazy. Watoto wanasikia njaa, wanataka kukunywa maji. Maji tukienda pale kuuliza tunaambiwa ni $5. Na uzuri tuko tumechange dollar Eastleigh, pia tumegongwa. By the way, people should not go to Eastleigh, waende kwa banks kama unataka kuchange do. So tukatoka hapo hivyo tukaambiwa tushuke downstairs twende tupande train. Kupanda train we were supposed to shuka stage 8, inaitwa train 8 ama.
Ehe.
Sisi now because of confusion and fear tukashuka 7. Ujue train imeenda but kuna zingine zinakam. But sasa hapo hakuna mtu mwenye tunaweza uliza. Sasa God alileta tu mama mwingine mshosho. Tukamwambia we are going to connect where shuttles are. Ndio mama akatuambia tusimame tu kwa hapo penye tuko, train itakam, then we get in, then we tushuke the next stage penye train itasimama. Si tukashuka tukaenda tena tukajikuta kwa ofisi. Sasa tukaenda hapo kwa ofisi na laini iko. Sasa imagination yetu ilikuwa inatuambia pia hizo shuttles zitaenda zituache na tujui venye tutarudi airport. Tukauliza, someone came with a tag, tukamwambia si tunaenda penye shuttles ziko, atuonyeshe. Yeye akatupatia wrong direction, Black American. Sasa from a distance tunaona anatucheka. Na ujue imagine tuko na hizo ma suitcases zote, kubwa moja na ndogo, kubwa moja na ndogo na bags. Sasa tukaona hapana, hiyo jina ya hiyo hoteli imeandikwa kwa shuttle moja. Ndio tukaenda hapo tukapata, tukaboard. Kufika kwa hoteli hakuna space. We have to wait. Tulikaa for almost 2 hours. Sasa mimi nikaenda nikapretend, nikamwambia I'm pregnant and I cannot overstay kwa bench, kwa seat. If they can get me any available room, we okay sleeping three of us. Huyo dem I think alifeel tu uko na body poa, kubwa pia ni poa. Huyo dem akanihurumia, akaniambia, "I understand, oh, I'm very sorry." Tukapewa rooms zetu. Hapo ndo tulipata peace. At least tulipata where to sleep. It was a full board thing. So tulikuwa tunafanya na America ati hakunanga lunch served kwa hoteli.
Mliingia nini? Mliingia mlipata nini, queens ama uliwekwa kwa different rooms ama room moja?
Tuliweka kwa different rooms.
Okay.
But now in America there is no lunch in hotels. Sasa sisi tuna uluya wangu, mimi niliserve tu chakula mingi na nikasema we have another person in the room, ili ndo watu oh, jai survive bana, ndo watu wapate extra meal.
Hiyo ni breakfast. Hii ni complimentary breakfast hii sasa. Ama okay.
Yes. Sasa you see, and there is no lunch.
So,
Hata kani utapiga hesabu.
lazima ukule ya heavy breakfast.
So nilifanya tu hivi, niliambia that lady, I'm having some two kids in the room, so I need to carry their food, they're asleep. Akaniallow, si tukachukua food yetu mingi, tukapanda juu, tuko tunalala 11th floor.
Eh.
Sasa hiyo at least tumeenda hapo kwa reception, simu zetu zimepick wifi, ndo tukapigia host tukamwambia this is the situation kwa ground.
So time yote host ashangai kwa nini hamjafika.
Sasa yeye alitutafuta, tulipata ametutafuta online,
Eh.
tulipata ametutafuta sana. Sasa sikukuwa na that mind ati I should ask this Kenyan guy tumcall tumwambie what is happening.
Eh. Oh, uitishe namba.
Unajua nilikuwa confused. You are in a foreign land.
Yeah. Yeah.
Network nini, wifi haijapick kwa simu, so hakuna vile unaweza pata watu wako. So mi hata nilianza kulia sasa usiku, ni nini ilinileta huku? Nikiimagine naambiwa tunakaa hapo mpaka Monday because we were there by Thursday. So we were there on Friday. We have to stay there, flight yetu ni ya Monday. Tena kuingia kwa ndege na baridi yenye ilinipiga kwa hiyo choo ya KQ. Sasa nilikuwa na stress tu. I was not like okay kabisa. Ndio ningecall watu nijisikie venye nimefika US what what, lakini stress yenye nilikuwa nayo. So I had peace after 2 days after kusettle, but we got a very nice host. I can say I thank God.
Yeah.
At least we are enjoying. Hata sahii tumepiga pigako tu picha.
Unajua, alafu unajua ulikuja time mbaya. Mimi personally nilikuwa Knoxville. Nilikuwa Knoxville, wakaniambia nilikuwa nafaa kufly kurudi nyumbani saa to. Wakaniambia the only flight available iko Tuesday. So ningekaa mpaka Tuesday. Mi nika drive, nilidrive mpaka Atlanta. Nikachukua, kulikuwa na the next flight hapo. Lakini obviously hiyo ni kitu nyinyi hamngefanya. So ulikuja hiyo time kulikuwa na hiyo nini ya software.
Unajua sasa stress yangu ilikuwa moja. I didn't want to spend because the money I've carried, I don't know where we are going and you're having kids. Between me and poverty nimebeba 60,000. Sijui penye naenda kutakuwaje. Even though huu msee nimekuanga nikiongea na yeye, hata alikuja tukameet nini nini. But sijui uko mbele venye kutakuwa.
Huyu host. Huyu host.
Eh,
Ulipataje huyu host ulimpataje by the way?
kwa live yako tu. Time yenye tu nini ilianza kutoka. Time yenye results zetu zilikam.
Oh,
Sasa si nikakupatia ukapata tumewin.
yeah.
Nikamkwambia mi niko na watoi wawili, I have relatives in US but I don't want to go to my relatives.
Okay.
So ndo akakama pakajitokeza tu hapo kwa life yako.
Nice, nice.
Akasema I can host you. But then anakaa peke yake, ako kwa nyumba kubwa. Kila mtu yuko na room yake.
Nice.
Ni msee mpoa sana.
Oh. Na
Ametupatia, yani we are like home.
hiyo ni sawa. Hutaki kukaa permanently hapo?
Tiga one. Sitaki temptations za madry spell.
Eh?
Oh, pole, niko live, pole. Unajua
Oh.
so ndo tumeenda juzi kuangalia hiyo SS number, tukaambiwa ati turudi after 3 weeks.
We, yeah.
So amesema he's picking up the matter on Monday. You know I went with his friend juu ya yeye job. Hii channel yako imetusaidia bani, imetusaidia tu sana. Kwanza Telegram.
Nakukumbuka. Nakumbuka umenisumbua bana.
Sana, sana, sana.
But ni poa sana. Mi furahi sana by the way juu tulikuwa tunaongea ukiwa
Sasa we penye sisi tuko, you are far from where we are.
Columbus. Columbus na hapa kwetu ni mbali. Ni kitu kama 16 hours drive.
Tena ni ndege.
Hiyo ni ndege. Hiyo ni ndege. Lakini kwa Columbus lazima ndapita nikusalimie kwanza.
Na kuinbox hata nishapata namba ya huku, alinibaia mpaka phone.
Nice.
Tuko sawa sasa.
Huyo mtu abarikiwe. Ninamjua. Ninamjua.
Nako single.
Na ako single. Ala.
Eh.
Wacha nicheke in captions.
Hata something funny tena. Anaenda mjomba, mbona unacheka?
You are
Hautaki kuanguka nayo?
Mpaka nifungue. Kuna vitu zingine lazima nifungue mic yani. Si vitu zingine nimekaa hapa tu nisisikizi.
Sandra tubariki na huyo.
You are being prepared.
Sandra tubariki na huyo.
Eh?
Your uterus is being prepared.
Alafu naambiwa huku hakuna family planning.
Haya. We will wait 9 months.
Mjomba, mjomba,
Ah, mjomba, mjomba,
Bashu utaki
tuongee na Sandra anipatie huyo, anibariki na huyo.
mjomba.
Wacha tusikize story. Hebu maliza story vizuri.
Inbox. Mjomba ulikuwa umenyamaza.
Ah, hiyo lazima ningefungua mic. Hii ni uterus inakuwa prepared. Mpaka it is well fed with yogurt, my friend. Umetoa yogurt kwa fridge.
Okay. Huku tuko home.
Are living large.
Yeah, that's nice bana. Hiyo ni poa. That's really nice.
There are kind people outside here actually.
Yeah.
Okay, Okelo, Okelo.
Eh?
Ati umesema hakuna family planning.
Yeah. No.
Ay, naambiwa huku Amerika hakuna family planning.
Yeah.
Nimeuliza tu cause naweza pata msee.
Ni uongo. Hii ni uongo.
Family planning iko.
Hii inaitwa diversion. We, Kate, unajua vizuri sana. Hiyo ni diversion.
Hiyo lazima ningeongea.
Preparation and diversion.
Yeah.
Ah, ninauliza tu, hivyo ndo niliambiwa. I'm just asking.
Haki na sishangaa.
Yaani nataka kusema huku America we are law abiding citizens. Sisi wote.
Bana.
Mpaka huyu Michael Njoroge amefungua kamera.
Exactly. Kwa sababu hii ndorome inaelewa hii maneno hii. Wewe ndio bado unakuangalia tu.
Atapata tu.
Winter is coming. Winter is coming.
Sasa
Eh?
Hii ni view sasa, Judy. Hii ni view sasa tunaona tu 9 months or mna.
Ah, ah.
Winter is coming.
Sasa niwaulize, what do I do? Winter is coming, we shall come together.
What do you do? What do you do?
Let us come together for nini?
Ah, atatafuta msee. Aki nikiimagine kucheat on my guy.
Oh,
Yeah.
Uko na mtu?
my guy ulimwacha huko.
Wait, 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 hold on.
Alibaki Kenya.
Ngoja imeenda story ingine tena hapa. Hebu tunyamaze tusikize my guy, my guy, your guy. Hebu tuende hapo.
Si ndio niko na msee wangu ako Kenya.
Eh.
Of course baby daddy wangu alikufa, mi I'm free to nini.
Ako Kenya. Oh, we're sorry to hear about your baby daddy.
Ah, no, we never stayed together.
Your guy yuko Kenya.
Eh, niliacha chali yangu aki faithful Kenya.
Mchaji hata si bwana.
Hebu rudia tena ati mu what?
Faithful.
Na ako mtaa gani?
Ako Nairobi, Utawala.
Ni Gen X, Gen Z ama Gen Y ama ni millennial?
Ni millennium.
Oh my God.
Ona
Sasa angalia comment wanakuambia kuisha wewe.
ati jina lake akishwali na nani mhandsome, si Mkenya.
Mwana sotwa bane.
Ah, mpaka sodo yako lakini mundu no hapo anavuta amani.
Ya bane.
Zai, kuna mtu anasikia.
Tumeingia frequency, twende nalo. Sikiza Judy vile atakwambia.
Unasema kuna ukiwa na single.
Aki ametupatia warm welcome mpaka hey, acha tu.
Eh. Alikuwa.